Sadisan, tukiangalia tunda nambari 6, al-ikhlasu yudha'ifu alhasanat, yule ambaye anafanya ikhlas, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kuyaongeza malipo ya ile amali ambayo kwamba ameweza kuifanya ambayo ndani yake ina ikhlas. Wa yu'dhimu al-ujura, na yale malipo yake Allah jalla fi ula anakwenda kuyafanya ni makubwa zaidi. Kwa nini? Kwa sababu ya ikhlas ambayo kwamba aliyokuwa nayo wakati anaifanya amali kama ile. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, man hamma bihasanatin, yule ambaye atakuwa na pupa, atakuwa na hamu, atakuwa na nia safi ya kwenda kulifanya jambo jema, falam ya'malha, na asibahatike kulifanya lile jambo jema, katabaha Allahu lahu indahu hasanatan kamilatan, Allah jalla fi ulah kwa nia yake safi aliyokuwa nayo atakwenda kumwandikia malipo ya jema zima ambalo amelifanya, na ili hali hakulifanya lile jambo ambalo alikuwa amekusudia kulifanya. Mfano, umeingia ndani ya nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukifika ukakuta ima kuna taa ambayo kwamba imeungua, ukasema ya kwamba insha Allahu ta'ala hii taa ambayo kwamba iliyoungua, Allah jalla fi'ula akinijalia uwezo nitakuja kununua taa mpya kwa ajili ya kuibadilisha taa hii. Lakini maal asafi shadid, baada ya kuwa ulikuwa na hamu na nia safi ya kununua ile taa ambayo kwamba ni mpya, ukaja ukakuta kuna mwenzako tayari ashanunua na amebadilisha. Allah jalla fi ula, kwa nia yako safi uliyokuwa nayo anakulipa jema moja kwa ile nia safi ya kutaka kulifanya lile jambo, na ili hali haukulifanya lile jambo. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala anavyotupenda, lakini sisi leo Waislamu tunamkimbia Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in huwa hamma biha faamilaha, na pindi anapokuwa yupo na hamu, yupo na lengo la kwenda kufanya lile jambo jema, kisha Allah jalla fi ula akamjalia lile jema akaweza kulifanya, katabaha Allahu lahu indahu ashara hasanat, Allah subhanahu wa ta'ala anamuandikia kwa kulifanya lile jambo jema malipo 10 baada ya kuwa amelifanya jambo jema lile, ila 700 dhifin, mpaka kufikia daraja 700, ila adhaafin kathiratin, na mpaka kufikia daraja ambazo kwamba ni nyingi. Allah jalla fi'ula atakwenda kumlipa yule ambaye aliyelifanya jambo hilo. Hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 6491. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1796.